Kuna geti liko Mbangamawe. Unatoka shambani umepakia mzigo wa wewe umetoka kuvuna. Ukifika pale anakwambia hii gunia lina kilo 100, tushushe tupime. Na geti la kule hivyo hivyo. Kama umepakia gunia 20 atakwambia sio 20, gawa kwa 100 ili gunia linazidi ujazo wa kilo 100. Kwa anagawa gunia zile kuanzia kilo 100 kwenda juu, anarudisha tena kupiga hesabu ukalipie tena. Na kipindi hicho natoka shambani. Na bwana mkubwa hapa anatuambia uje na utaratibu wa mwenyekiti wa mtaa kutoka, wakati kipindi hicho una barua ya mwenyekiti na una risiti ya uliolipia. Yangu ndo hayo.
Swala lingine ni kuhusiana na mageti. Ndugu mkuu wa wilaya, kipindi mvua inapoanza kunyesha mageti yote yanafunguliwa. Lakini kipindi ambapo watu mageti ya
Hebu ngoja, mageti ya wapi? Mageti ya mazao.
mazao unakuta mara ya mwisho tulikubaliana kwamba tani moja magunia 20 mtu aweze kulipia, lakini saa hizi mtu anakamuliwa hata dumu la 15. Ndugu wa mkuu wa wilaya, ukienda kuangalia anayekamuliwa kitu hiki ni mtu yule maskini ambaye hajui wapi ataenda kuongea, lakini kama mimi hapa kunikamua inakuwa ni ngumu. Kwa hivi ndugu mkuu wa wilaya, tunaomba tafadhali sana swala hili jaribu kuzingatia. Hata jaribu tu kumpa mtu wa chini gunia lako ajaribu kupitisha pale, atakamuliwa tu. Ndugu mkuu wa wilaya.
Asante mheshimiwa kwa kunipa nafasi na mimi ya kuongea. Naona hapa mheshimiwa ameongelea tani moja, lakini sio tani moja, hata gunia moja ukapakiza kwenye pikipiki kutoka shambani unakuja nyumbani getini upiti. Juzi nilitaka kuongozana na mgambo pale niende hadi kwa mkurugenzi ili akanifafanulie namna ya kulipa gunia moja, nalipa kwa kifungu gani? Kwanza mimi pia ni mkulima. Juzi kati nilisafirisha mahindi kama nilivyosema gunia moja, nikabanwa pale getini, nikawajibika kulipa kwa sababu kule nilikotoka mwenyekiti sikumkuta, yani mwenyekiti wa kuniandikia kibali kule naye alikuwa ameondoka. Kwa hiyo nikabeba gunia langu nikaja getini nikalipa. Sasa namuuliza mheshimiwa hapa kwamba nikisafirisha kwenye pikipiki kila gunia napaswa nikawaripoti kwa mwenyekiti au mtendaji, na wakati nabeba gunia moja moja kila gunia nikaripoti?
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tani moja ni sawasawa na kilo 1000. Sasa kama mkulima amegawanya kilo 1000 kwenye lumbesa, labda ana kilo zaidi ya 1000 akaziweka kwenye ujazo wa lumbesa, ndio maana anakutana na hizo changamoto kwenye mageti. Mwingine amebeba zaidi ya 1000 zikawa 1500, ila kwa kuwa anajua akibeba gunia 10 ataonekana kama amebeba tani moja. Ndio huu usumbufu wanaokutana nao. Lakini kimsingi tani moja ina kilo 1000. Ukiweka gunia za kilo 100 100 ambazo ni fupi fupi sana, zinakuwa ziko 10. Ukishabeba zile lumbesa, ndio maana getini wanakataa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ruzuku kipindi inatolewa na aliyetoa ruzuku hayati Mheshimiwa Rais Magufuli, kwamba kama mkulima anasafirisha chini ya tani moja na akapata kibali, hata kama ni raundi 100, kama anasafirisha kwa tani moja, serikali itapata kodi kwa namna nyingine ya mafuta na vitu vingine. Kwa hiyo yule anayesafirisha lumbesa, wewe ripoti kule kijijini, na gunia zangu 10 hapa, naenda nazo mjini, nabeba moja moja. Wewe kile kile kibali chako kitakupa uhalali wa kutembea. Kila ukipita getini, getini kuna alama wataweka kwamba huyu amepitisha la kwanza, la pili, la tatu hivyo. Kwa hiyo wewe wenye chini ya gunia moja, cha msingi wasiliana na uongozi ulioko kwenye kijiji ulikolima. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Serikali imeweka utaratibu, maelekezo ya serikali yetu, serikali sikivu kabisa, kwamba kwa sababu wananchi wetu wanaweza wakawa na uhitaji wa kutoa mazao yao kwa ajili ya mahitaji ya chakula kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, unaruhusiwa tani ngapi?
Tani moja ambazo ni kilo 1000 sawa sawa na gunia 10.
Tani moja, kilo 1000. Na kilo 1000, tani moja ukizitafsiri kwenye magunia ni magunia 10. Sasa ni utaratibu tu mzuri. Sasa uniambie kwamba mimi nilikuwa na magunia yangu 10, nyinyi serikali imetoa maelekezo haya kwamba idadi ya mazao ambayo unaweza ukasafirisha bila kulipia ushuru ni tani moja. Hiyo nafasi imetolewa tokea wakati mtu anapokuwa amejaza rumbesa kwenye ile tani moja ambayo inatakiwa iwe na magunia 10, Kwa wastani, lakini sasa anakuwa amejaza rumbesa tani moja ya magunia 10 kwa maana ya kilo 1000. Sasa mtu ana gunia moja amebeba kwenye pikipiki, hata kama ni rumbesa, si haijafikisha tani moja.
Ni kweli kabisa.
Sasa shida iko wapi?
Shida, Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi nimetoa ufafanuzi pale awali. Ruzuku iliyotolewa ya kusafirisha mazao ya chakula ni chini ya tani, ni tani moja kwenda chini, ambazo ni wastani wa gunia 10 za kilo 100 100. Lakini lazima tuwatofautishe wafanyabiashara na mkulima. Kwa hiyo mkulima mwenye gunia moja, mwenye gunia 5, mwenye gunia 8, mwenye gunia 10, pamoja na hii ruzuku aliyopewa, ili tumtofautishe na mkulima na mfanyabiashara, alipoti aje na karatasi ya mtendaji wake wa mtaa au kijiji kule anakolima kwamba huyu ni mkulima. Akiwa na ile barua, akifika getini anasimamishwa, ama ana pikipiki. Hata huyo aliyebeba rumbesa kwenye pikipiki angekuwa na notification ile ya mtendaji wake au mwenyekiti wa kijiji kwamba huyu ni mkulima wangu, angepita tu, pasingekuwa na shida yoyote. Kwa hiyo shida hawachukui zile, hawajitambulishi kwa wenye vitu wa vijiji, wanalima, wanatoa mazao kimya kimya, na nafikiri utaratibu uliwekwa hivyo.